Wakulima katika nyanda za Kerio Valley katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wanakadiria hasara kubwa baada ya ndovu kuharibu mimea yao. Nyanda za Kerio Valley kwa miaka nyingi wakazi wamekuwa wakishuhudia uhaba wa vyakula kutokana na kiangazi pamoja na uhaba wa maji ikiwa ni kero kuu sawia na utovu wa usalama kutokana na wizi wa mifugo. Mwaka huu wakulima wengi wanaonekana kusherehekea mavuno kutokana na utulivu sawia na tele wa mvua, ila ndovu wamebadilisha tabasamu na kuwa kero kwao. Ili kukabili uharibifu wa mimea, wakulima wamelazimika kukesha katika mashamba yao. Pamela Simoto, mama wa watoto 5, akikwea mti usiokuwa na asali, ila hapa ni makao makuu usiku na hata mchana, angalau kunusuru mahindi shambani.
Saa 12 hivi nakuwa tumekula, saa 1 sasa tumekimbilia hapa tukiwa tu tutasikia sauti ya ndovu.
Wakulima wote katika nyanda za Kerio Valley wamejenga nyumba yao kwenye mti angalau kutazama kila pande, wakisema kwamba ndovu wana akili sawia na binadamu, kwani wanavamia mashamba yao kwa makundi na wakati tofauti.
Ndovu hawa ni wajanja, wanaweza gawana mara tatu. Mnapofukuza hii, wale wengine wana invade kwa shamba. So hiyo ndio sababu unaona tunafanyanga shift. Tukiteremka kwenda kufukuza, wamama wanapaki hapa, ndio in case kuna moja ambayo imepenya ikapita njia ya shortcut, wale wako nyuma wanapiga nduru, ndio tunarudi kukuja kufanya reinforcement.
Kinachowatia wasiwasi ni kwamba kando na kulinda mashamba yao, pia maisha yao imo hatarini, kwani huenda wakapoteza maisha akina mama na wanao, ikizingatiwa kwamba mti ambao hupanda wakitazama ndovu wao na kukimbizana nao, huenda wakateremuka na kuanguka chini wakifukuzana na ndovu wale.
Tukisikia kwa umbali, tunaanza sasa kuangusha wengine wateremkie kupanda miti mbalimbali. Tunaanza sasa kutawanyana, wengine waende pande nyingine, wengine waende pande nyingine. Mwingine akiona pale anaanza kukonga konga miti hivi, alafu tuseme hiyo ni nini? Ni sign ya kuonyesha kwamba wamepitia pande ile ama upande wa juu.
Afisa mkuu wa wanyamapori katika kaunti ya Elgeyo Marakwet Zablon Omulago amesema ndovu wale wamekuwa kero kwa wakulima baada ya wakulima wenyewe kufanya ukulima kwenye njia kuu ya ndovu na itakuwa vigumu kukabiliana na ndovu hao. Omulago amesema kwamba anafanya uhamasisho na wakulima huku akishauriana na serikali kuu na zile za kaunti ili kuona kwamba maeneo haya yanatengwa kwa ndovu na huenda wakaruhusu wanyama kula nyasi kwenye sehemu hizo.
So as long as farming will continue within the corridor, then the conflict will always be there. But now we are engaging the county government to see how we can be able to secure the corridor so that there's no much human activity within the corridor that conflicts between the elephants and humans. Maybe the corridor can be left for livestock grazing, but not farming per se.
Nikiripoti simulizi ya ITV, jina langu ni George Etyang.